Sana mimi.
Sipo tayari kuitwa baba. I'm sorry kwa hiki ambacho naenda kukwambia. Nimejaribu kujikaza muda mrefu sana. Nimejaribu kupigana na nafsi yangu vile ambavyo naweza. I'm sorry. Sijawahi kukupenda Rumi.
Hmm?
Kushua Rumi, wewe sio mwanamke wa ndoto yangu.
Hey. Hivi nimekusikia vizuri au labda ulikotoka leo umekunywa kidogo? Uko sawa kweli? So, uko na mimi then hujawahi kunipenda? What do you mean? Sikuelewi.
Nikwambie kitu. Bila shinikizo la wazazi wangu nisingeweza kuruhusu kabisa hii ndoa ipite. Mwisho nimeweza kupigana vita ambayo adui yangu nilikuwa simuoni ni nani. Nimeweza kujikaza, nimeweza kupambana kadri ya uwezo wangu kufanya hili jambo lisipite, kwa sababu sikuwa nataka hii hatua tunayofikia sasa inifike. Rumi, katika vitu ambavyo nilikuwa najitahidi kujizuia kwako, nilihitaji kuona chozi lako, lakini kwa hii hatua ambayo tuliopo nao inabidi tunikubali. Ni heri nikuumize, lakini ukweli ufahamu. Sihitaji nije kufanya vitendo nikija kukuumiza mara mbili ya hapa. I know unaumia, lakini hujui jinsi gani naumia, hujui jinsi gani moyo wangu unabubujika machozi kadri pale unaponiambia unahitaji kutoka kwangu. Wasiwasi wangu ndio chanzo cha maumivu yote haya.
Kwa nini hukuniambia toka mara ya kwanza? Kwa unanisemea, si ndio?
Rumi, huo ni moyo.
Hivi kwa nini mnajikuta nani hasa katika mapenzi?